Maua Sama amemtaka Mwijaku amuombe radhi kutokana na kauli ambayo alitoa hivi karibuni kwenye mahojiano aliyofanya kwenye event ya Alikiba, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii alichokiandika. Kwa mujibu wa hii demand notice kutoka kampuni ya Msando Law Office ni kwamba amemdhalilisha. Sasa hii ni barua ambayo SnS imeipata iliyoandikwa tarehe 11 Machi kumwendea Mwijaku kimtaka haya walioyaandika hapa: demand notes for retraction, apology and compensation with respect to defamatory statements issued against Maua Saleh Sama at Maua Sama. Kwa hiyo wanataka aondoe hiyo kauli, aombe radhi, lakini pia alipe fidia kutokana na kile ambacho amemsababishia. Sasa wanasema kwamba katika mahojiano ambayo Mwijaku aliyafanya tarehe 9 March wakati akifanya mahojiano na waandishi wa habari kwenye hoteli ya Hyatt Regency, alisema hivi: Maua Sama si ana umalaya, anataka kumharibia Alikiba, hiyo ni kawaida yake. Maua Sama, wewe mwanamke gani haishi na wanaume, ameishi na wazungu na wazee wameondoka, na tabia ya umalaya. Maua Sama sasa anataka kumharibia Alikiba maisha yake, aache umalaya, Ali sio mtu wa mambo yale. Kwa hiyo unaona neno umalaya lilitumia mara nyingi sana katika statement yake. Halafu demand notes inaendelea kusema kwamba bado tena tarehe 10 mwezi wa 3 aliingia katika kuandika maneno ya kumchafua katika akaunti yake ya Instagram, ambapo ya kwanza ilisema aliweka picha ambayo ni video ya Maua Sama nzuri sana ambayo alichukua pale Serena Hotel, ambapo Mwijaku akawa amepost, unaweza kusema ni mtu wa maana kabisa, kumbe kitonga, badilika mama, acha umalaya. Na kisha akaja kuweka video fulani hivi wakiwa pamoja studio, akimbusu hivyo akikumbatiana, ambapo aliandika see you soon mahakamani Kisutu, punguza umalaya please. Sasa anasema kwamba maneno haya yamesababisha madhara makubwa ambayo hayarekebishiki. Kutokana na maneno haya yamemharibia heshima yake na vile vile kumpa maumivu ya kihisia pamoja na hasara kubwa ambayo kutokana na jinsi ambavyo wanachukuliwa kwenye jamii. Kutokana na hili, wanachokitaka ni retraction, kwa maana ya aondoe hayo maneno yake, aombe radhi, na sio kuomba radhi tu kawaida, bali katika vyombo vya habari vile ambavyo aliongea nao na kutoa hiyo statement ambayo ilikuwa inamchafua Maua Sama. Kingine ambacho anakitaka ni kuomba, ndio hivyo, aombe radhi, alafu kingine ni kumlipa fidia ya kiasi cha shilingi milioni 300 za Tanzania kama fidia ya madhara, maumivu ambayo yamemsababishia mteja wao, na wanampa siku moja kwa ajili ya kufanya hivyo. Sasa naamini kwamba hii barua kwa sababu alipata tangu jana, naona kuna post hapa Mwijaku tayari ameomba radhi. Kwa hiyo hilo la kwanza la kwenye Instagram tayari ameomba radhi, japokuwa sasa wamemtaka pia aombe radhi kwa media ambazo aliongea nazo. Kwa hiyo amekuja kuweka video hii hapa, akiweka picha, amekuja kuweka picha ya Maua Sama, hiyo ni jana, ambapo ameandika Maua Sama dada yangu, kesho inshallah kwa sisi Waislamu tunaanza mwezi mtukufu wa Ramadhan, inshallah saum gad. Nachukua nafasi hii kukutaka radhi kwa ukali wa maneno yangu, huenda amekuumiza au kukwaza sana, au hata kuwakwaza baadhi ya watu katika jamii inayotuzunguka kwa wakati huu. Kikweli najua matani yangu baina yetu yalivyo, huenda amepelekea haya yote na kujikuta nafanya jambo ambalo kwa jamii halina picha nzuri. Hivyo nachukua nafasi hii kukuomba radhi na nikutakie Ramadhan Karim. Inshallah kuanzia kesho nitakuwa ndani ya funga. Hivyo napenda kuomba radhi wote ambao nimewahi kuwakwaza kwa namna moja au nyingine. Ramadhan Karim. Sasa ndio hivyo, katimiza moja la kumwomba radhi kupitia Instagram. Bado sasa anatakiwa vile vile alipe fidia ya kiasi cha shilingi milioni 300. Na hii hapa, kama asipochukua hatua hiyo kulipa hizi ambazo hizi demand zao, basi kesi itapelekwa mahakamani, na ndio hivyo sasa mambo yatakavyokuwa magumu sana. Haya, watu wako serious. Yeye Mwijaku anasema alikuwa anafanya utani, lakini kumbe Maua Sama yeye hajachukulia utani, amemind kweli kweli, na sasa ndio hivyo yuko kwenye kitimoto. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Attention!
Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.